Tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Paul Runaganza Ruzoka, Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko toka Jimbo Katoliki la Kahama, Padre Leonard Kasumila, mwakilishi wa Baba Askofu Jimbo la Mpanda, makamu wa Baba Askofu Mheshimiwa Salum Kali, mkuu wa wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge wa Jimbo la Kasulu, watawa wa kike na wa kiume mliopo, viongozi wa serikali mliopo, wawakilishi kutoka balozi zetu ndogo za Burundi na DRC, viongozi wa madhehebu mbalimbali, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama baada ya salamu, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai na hata kutujalia sote kufikia siku hii ya leo, siku ambayo ni muhimu ya kuwapongeza viongozi wetu wa kiroho. Nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa Jimbo Katoliki la Kigoma chini ya askofu wetu Joseph Roman Mlola kwa kunialika ili niweze kujumuika nanyi katika tukio hili la kuwapongeza viongozi wetu hawa. Nitoe pongezi nyingi sana na za dhati kwako Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, kwanza kwa kuteuliwa kwako kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, lakini pia kwa kupewa hadhi ya ukardinali. Hongera sana baba. Sisi tutaendelea kukuombea afya njema na uendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kusimama imara katika kuwachunga kondoo wake. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mkuu, na pongezi hizi basi ninazozitoa leo zikusindikize kutoka neno la mwinjilisti Luka katika mlango wa kwanza mstari wa 49 ambalo linasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Mwisho wa kunukuu. Hakika Bwana amefanya mambo makuu juu yako. Nirudie tena kukupongeza sana. Kwa namna ya kipekee kabisa nikupongeze sana pia Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Paul Runaganza Ruzoka kwa kufikia umri wa kustaafu katika utumishi wako kwa nafasi yako kama askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Ninaamini umestaafu, lakini bado hujachoka kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mchungaji wa kiroho, na kwa hakika kama tunavyosema, retired but not tired to serve the Lord. Katika umri wako kama padri, askofu na askofu mkuu umepitia mengi, ambapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeweza kuhimili hadi unafikia umri huu wa kustaafu. Sio kazi ndogo wala sio kazi nyepesi. Hivyo hatuna budi kuungana nawe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuungana na mzaburi kama ilivyo katika mlango wa 107 wa Zaburi mstari wa kwanza unaosema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Lakini tukio hili kwangu mimi linanifanya nijiulize bila kupata majibu. Jimbo Katoliki la Kigoma sasa lina maaskofu wawili ambao walianzia utume wao hapa Kigoma na kupanda hadi kuwa maaskofu wakuu wa jimbo la Tabora, ukiachilia mbali kutumika katika sehemu mbalimbali za kanisa duniani. Sisi Kigoma kwetu hii ni neema na baraka kubwa ambayo tunapaswa kujivunia kuwa na mchango katika kanisa. Maji hufuata mkondo. Mimi sio nabii, lakini huenda ndio uelekeo pia wa Baba Askofu Joseph Mlola na Baba Askofu Mhashamu Baba Ruzoka, serikali na kanisa linatambua sana mchango wako mkubwa katika ustawi wa jamii, ambapo sote tu mashuhuda wa kazi kubwa ulizozifanya katika sekta ya elimu, afya, kilimo, uchumi na ustawi wa jamii katika jimbo la Kigoma na hata jimbo kuu la Tabora. Pia umekuwa mstari wa mbele katika Imekuwa bandika bandua, kifaru kimetoka kimeletwa kifaru kingine kipya, na hii inanipa faraja kwamba mambo mazuri uliyoyafanya ukiwa katika nafasi yako ya uaskofu mkuu Jimbo Katoliki la Tabora yataendelea zaidi na zaidi, kwani mrithi wako uliyemwachia jimbo la Kigoma wakati ule ndiye unayemwachia jimbo kuu la Tabora wakati huu. Kwetu sisi tutaendelea kubaki kuwa mshauri na alama, utaendelea kubaki kuwa mshauri na alama ya mafunzo kwa jamii na kanisa, na tunaomba usituchoke pale tutakapokukimbilia kuomba au kuhitaji busara kutoka kwako. Jambo moja niwaombe viongozi wetu wa dini zote hapa mkoani Kigoma, muisaidie sana serikali kuhusiana na ombwe la imani. Tuna tatizo la imani za kishirikina na imani chonganishi, sote tunafahamu, maarufu sana kama kamchape. Jambo hili kwanza linatweza utu na heshima yetu, ni aibu kwetu wana Kigoma na ni kinyume cha sheria za nchi. Niwaombe suala hili sote kwa pamoja tukiamua tunaweza kulikomesha kwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola, kwa kutoa taarifa kwa wakati pale tunapoona viashiria. Twende tukaripoti polisi. Watu hawa wanafanya mambo kama hayo, tunawafahamu, tunaishi nao, ni majirani zetu na wengine ni ndugu zetu, na tunajua hata wanapokutana na wakati wanaokutana pia. Serikali itaendelea kuwashughulikia ipasavyo watu wa namna hii bila kuwaonea huruma. Wakati mwingine wamekuwa wakitumia majina ya viongozi wa serikali kwamba wametumwa kufanya vitendo vya kamchape katika maeneo mbalimbali. Hata wanadiriki kumtaja hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama amewapa barua au kibali cha kufanya hayo mambo mabaya wanayoyafanya. Niwahakikishie kwamba hakuna kiongozi yeyote wa kitaifa au wa mkoa ambaye ameruhusu vitendo hivyo vifanyike. Niwaombe viongozi wa dini na waumini wote tushirikiane na vyombo vyetu kutoa taarifa za haraka ili kwa pamoja tuweze kukomesha kabisa tabia hiyo. Kama mtakumbuka, pia mwaka huu 2024 tutafanya uchaguzi wa viongozi wetu ngazi ya serikali za mitaa. Niwaombe viongozi wa dini kuendelea kuliombea taifa letu amani na umoja, lakini pia kuwahamasisha waumini waweze kushiriki kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kushiriki kikamilifu katika hatua zote za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuwachagua viongozi bora na viongozi waadilifu ambao katikati yetu pia ninaamini wapo. Tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amwongezee hekima, busara na maarifa zaidi ya kuliongoza taifa letu la Tanzania katika kutuletea maendeleo na kudumisha amani na mshikamano wetu. Serikali kwa upande wake itaendelea kuutazama kwa karibu sana mkoa wa Kigoma katika kuimarisha miundo mbinu na huduma mbalimbali. Na sote tunafahamu tangu rais wetu aingie madarakani miaka mitatu iliyopita, mkoa wa Kigoma umetengewa takriban pesa za Kitanzania trilioni 11.430. Hizi ni hela nyingi sana, lakini lengo ni kutengeneza miundombinu ambayo ni rafiki watu wa Kigoma waweze kujiletea maendeleo. Ni jukumu letu sasa kama viongozi wa dini kuandaa waumini ili waweze kuchangamkia na kutumia fursa zinazotengenezwa na serikali kupitia ujenzi na uboreshaji wa miradi mbalimbali ili kujiletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ama baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kurudia kuwapongeza sana Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kwa kuwa katika nafasi hiyo, lakini pia Mhashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paul Rulangaza Ruzoka kwa kustaafu. Niwatakie